Omba maombi ya familia kwa ufunuo huu. Tamka maneno ya unabii kwa mwongozo huu. Maombi ni dawa. Tunapomwomba Mungu, Mungu anajibu zaidi ya vile tuombavyo. Maombi yanatuweka karibu na Mungu. Maombi yanabadilisha matokeo. Maombi yanaweza kafanya vitu vitokee ambavyo ilibidi vitokee wakati ujao, lakini Mungu akavileta vitokee kwa wakati ulio sasa. Tunaamini kwamba tunapomwomba Mungu, Mungu anafanya juu ya maisha yetu. Tunaamini kwamba tunapomwomba Mungu, tunabadilisha kalenda nyingi za adui alizozipanga katika maisha yetu. Usiache kuomba. Maombi ni dawa. Siku ya leo natamani na nimepata msukumo niweze kuomba na wewe kwa muongozo maalum kwa ajili ya familia yako. Pengine uko karibu na familia yako au uko mbali na familia yako. Itakuwa ni vizuri sana kama uko karibu na familia yako, kwa maana wewe ni mume uko karibu na mke wako, wewe ni mke uko karibu na mume wako. Jambo la msingi ninakusii na ninaomba kama ninyi wana familia, naomba kwanza msameane ili muweze kuomba maombi haya ambayo yataenda kuleta badiliko kubwa. Nikwambie jambo moja la maana ambalo litakuwa ni la msingi katika maisha yenu. Familia ikiwa na amani, kuna namna Mungu anafungua malango ya baraka, na hata uchumi ukipatikana basi unaweza kutulia. Watu wengi ambao wana magomvi ya kifamilia hata wakipata uchumi haukai, kwa sababu familia ikiwa na amani inafanya kila ambalo mnalipanga liweze kutimizwa au liweze kufanyikiwa. Lakini kama ndani ya mioyo yenu na mmekuwa na magomvi ya mara kwa mara, huwa yanazuia ya mambo kufanya baraka zikae, kufanya baraka ziweze kuleta matokeo. Biblia inasema kwamba apataye mke amepata kitu chema na amejipatia kibali mbele za Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba ishini na wake zenu kwa akili, ili kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kumbe maombi yanaweza kuzuiliwa ikiwa hamjakaa vizuri katika ndoa au katika familia. Natamani sana Mungu aweze kukusaidia na kukupa mafunuo. Ninyi ni wanandoa, ninyi ni wanafamilia, Mungu awape amani, awaondolee chuki, msameane. Adui yupo kwa ajili ya kuweka hila ili mupishane, lakini Mungu ni wa huruma na upendo. Unanisikia mwingine uko mbali na familia yako, unanisikia mwingine huna hata familia, lakini leo maombi haya yataenda kutenda kitu kikubwa katika maisha yako. Utanipa ushuhuda. Ikiwa mnayafuata maombi haya, mke na mume, mume weka mkono wako kwa mkeo na mke weka mkono kwa mume. Fanya tu hivyo, Mungu ataenda kutenda kitu cha ajabu na mtaenda kuleta ushuhuda. Nasema neno hili mbele ya madhabahu ya Bwana. Mungu ataenda kuwatendea muujiza mpaka mtanipa ushuhuda. Kuna mambo yenu mengi yamesimama. Wengine mnatafuta jambo fulani kwenye ndoa, limekuwa halipatikani, limekuwa likicheleweshwa, limekuwa likitaka kutimia, mambo yanavurugika. Mtaenda kuona Mungu akiachilia baraka za ajabu. Na kama wewe ni mke uko mbali na mume, au mume uko mbali na mke, una mke wako na mume wako uko mbali naye, wewe utagusa kidole kile cha shahada, kidole cha kuweka pete ya ndoa, ni kitoka kile kidogo cha mwisho kinachofuata. Utagusa hapo, utakuwa unaomba kwa ajili ya mwenza wako. Lakini pia uko na mtoto, omba, mkamate mtoto kama anaweza kujitambua akuwekee mkono, na wewe weka mkono kwake. Lakini kama wewe unaishi hauna mke hauna mume na una malengo ya kupata ndoa, basi nawe utanifata kwa mwongozo huu. Wewe utagusa pia kidole chako cha shahada, kidole cha kuweka pete ya ndoa, alafu utakuwa unaomba kile kidole kama unamwombea mtu kabisa. Lakini pia kama wewe hivi vyote haviko upande wako, unataka uiombee familia yako, au ukishamaliza mwongozo huu unataka uiombee familia yako, mkono wako upe vidole vile vipe majina ya watu wa familia. Kama unataka kumwombea mama yako mzazi, unaweza kusema kidole kile cha kwanza kikubwa ni mama mzazi. Kinachofuata labda pengine ni baba kama yuko hai. Kinachofuata pengine ni fulani wa familia au watoto. Kama wako 10, maana kila kidole ukipe jina la mtoto au jina la mtu, ili unapoomba maana utakuwa unamuombea huyo mtu. Yaani ukiinua kidole kimoja maana umemuinua mtu fulani, kwamba baba ninamuinua fulani. Kama ni kidole cha kwanza, ni kidole cha pili, kidole cha tatu, kidole cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, kulingana na vile ambavyo utakuwa umeamua kuweza kuwainua watu hao. Itategemeana na ninyi au wewe ambaye unanisikia, lipi umeona linaweza kufaa katika kipindi cha maombi haya ambalo utautumia kujiunganisha nalo. Utaenda kuona maajabu sana Mungu akiyatenda katika maisha yako, na utaenda kuona taarifa mpya, na utanipa ushuhuda. Na kwambia ukweli, mtu wa Mungu, usipuuze wala usidharau mambo haya. Mafunuo ya kimaombi huwa yanakuwa yanalenga mtu fulani kwa ajili ya kumtoa kwenye wakati fulani, na Mungu ana njia nyingi za kuleta uponyaji kwa mtu. Usione mazoea kwamba huu ni utaratibu gani, hii inawezekanaje? Inawezekana. Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile tuombavyo, zaidi ya vile tutakavyo. Tunaanza sasa katika maombi. Kama uko karibu na mwenza wako, basi fanyeni kama vile ambavyo nimewapa maelekezo ya kwanza. Uko karibu na mtoto, fanya hivyo. Uko mbali na mwenza wako, tumia njia hiyo kama unataka sasa umuombee yeye.
Lakini wewe unaona utumie njia ya kuwainua familia, pengine ni ndugu zako, wazazi wako, pengine unahitaji kupata kitu fulani, wewe utatumia vidole vyako, utavipa majina. Yaani kama nasema labda kidole cha kidogo kile cha mwisho, nasema labda pengine huyu ni mtoto wangu fulani, mtaje kwa jina. Tunaanza kumwombea yeye. Ukimaliza hilo unakuja mtoto mwingine, au unakuja wazazi, au unakuja ndugu, au unakuja mtu fulani, au unakuja mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano fulani, na utaenda kuona Mungu akitenda muujiza na akileta ukaribu zaidi katika jina la Yesu. Tunaanza sasa. Asante Mungu Baba kwa neema na kibali. Tuko tayari sasa kuingia katika maombi haya. Tunaomba nguvu zako na Roho yako Mtakatifu ambatane pamoja nasi. Nalifungua anga la maombi katika jina la Yesu Kristo. Kila uzito na vizuizi na viondoa kwa jina la Yesu. Baba, tazama watu hawa, mtu huyu ambaye ameinua imani na kufata mwongozo huu. Najua kuna mtu ambaye umemkusudia, kuna familia ambayo umeikusudia. Mwingine yuko kwenye familia yenye magomvi, mwingine yuko kwenye familia yenye mapishano mara kwa mara, familia yenye hali ya kushtumiana na kutumiana maneno mabaya. Baba, ingilia kati kwa jina la Yesu. Tuko tayari sasa. Ninaomba kwa ajili ya wanandoa hawa ambao wamejikonekti. Baba, ninatabiri uzima juu yao, natabiri amani juu yao, natabiri kuinuliwa kiuchumi juu yao. Naondoa kila roho ya giza, naondoa kila roho za mashambulizi kwenye familia, ziondoke kwa jina la Yesu. Hata mtu huyu ambaye sasa ameanza kuinua vidole na kuanza kuvipa jina, wakati huu mwingine ameinua kidole cha kwanza, amekipa jina fulani, sasa yuko anaomba kwa ajili ya mtu huyo. Baba, nami namuombea. Mwingine Bwana amefungwa na nguvu za giza, mwingine amefungwa na magonjwa, mwingine anahitaji mtoto wake aifunguliwe kielimu, afunguliwe kimasomo, mwingine anahitaji amani kwenye ndoa, mwingine anahitaji kupata mwenza sahihi. Baba, kutana naye. Mwingine magonjwa yamemtesa, Baba mfungue kwa jina la Yesu. Navunja madhabahu za giza, navunja roho za uharibifu, navunja kwa jina la Yesu maroho ya magomvi kwenye familia, toka kwa jina la Yesu. Ewe adui unaiba upendo, ondoka kwa jina la Yesu. Roho za makwazo, chomoka we pepo, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Kila roho za uharibifu zinazofunga uchumi, zinazoleta maroho za mashambulizi, toeka kwa jina la Yesu. Achia familia hii, achia mtu huyu ambaye amemuinua sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine anamwombea mtoto wake sasa, mwingine anamwombea mume wake sasa, mwingine anamwombea mke wake sasa, mwingine anaombea familia yake, mwingine wazazi wake, baba yake, mama yake. Baba, ninawaombea. Mwingine yuko mbali na ndugu zake, wakati huu yuko anawaombea. Baba, nami nasogeza maombi haya yakutane na huyo mtu, yakutane na mtu huyo kwa jina la Yesu. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko mazingira gani, Baba ninamuinua, nami ninamuinua kwa jina la Yesu. Inua kidole kingine sasa, msogeze huyo mtu mwingine, msogeze huyo mtu mwingine. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, jitie nguvu, mtamke jina, mtamke jina, mtamke jina, mtamke jina. Kama unamfungua jambo fulani, litamke hilo jambo, tamka, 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 tamka. Tuma nguvu ya Mungu, tuma malaika, malaika wako kwa ajili yetu, watume malaika wakakutana naye huko aliko. Pengine mko hapo hapo mlipo, Mungu awafungue, Mungu afungue vifungo vya kila namna, mashambulizi ya kila namna, na yakemea kwa jina la Yesu. Wengine wamefungwa na roho za magonjwa, roho za umasikini, roho za aibu, roho za mikosi, roho za giza, roho za mafarakano, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Ninapiga na kuharibu kila kazi za giza kwenye familia, ondoka kwa jina la Yesu. Achia wanafamilia hawa, achia wanafamilia hawa, waachie kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kila nguvu za giza, nasambaratisha, ninabomoa, ninavunja, ninateketeza, ninapiga roho za mashambulizi yote, ziachie kwa jina la Yesu. Ninapangua kila kazi ya giza, ninapangua kila roho za uharibifu, napangua kila mipango ya kuzimu, iharibiwe kwa jina la Yesu. Mwingine huko kwenye familia umekuwa unapitia kipindi kigumu, mambo mengi yamefungwa. Mwingine ni mwanafunzi anasoma, mwingine anatafuta kazi, kazi hapati. Baba, ninamfungua, nafungua malango ya kazi, nafungua malango ya kazi, nafungua malango ya kazi. Mwingine kuna vitu vyake amepeleka mahali anasubiri majibu. Mwingine Bwana anatamani asafiri kwenda mahali fulani, passport yake anaiombea. Mwingine anaombea Bwana aweze kufanyikiwa kwa ajili ya kwenda kupata visa mahali fulani. Baba, mtetee kwa jina la Yesu. Omba, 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 jitie nguvu, jitie nguvu, ombea familia yako, inua wanafamilia wote, inua walio mbali, walio kijijini huko, wainue, wainue, weka ulinzi, kata roho za mauti kwenye familia, magonjwa ya kifamilia, roho za uharibifu kwenye familia, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunainua wanafunzi wetu, tunainua ndoa zetu, tunainua Bwana. Mwingine anamuombea sasa mtu aliye naye kwenye mahusiano, Baba ninamuombea huko kwaliko, iko mipango alipanga, na kataa roho za mipango kuvurugika, mipango kucheleweshwa, mipango kutokufanyikiwa, na ikataa hiyo roho, iachie kwa jina la Yesu. Roho za kucheleweshwa, roho za vizuizi, roho za vikwazo, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, muinue mtu mwingine, inua, endelea kuomba, endelea kuomba, inua mtu mwingine huyo, msemeze katika ulimwengu wa roho, mvute katika ulimwengu wa roho, mzumu, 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 mvute, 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 msogeze karibu, anza kumwombea sasa, anza kumwombea sasa. Baba, naungana nami katika jina la Yesu. Huyo mtu anayetamkwa sasa, nami natamka kwa jina la Yesu, naungana na maombi hayo, natuma nguvu yako iende huko huko aliko, iende huko huko aliko, iende huko huko aliko. Baba, natamka baraka, natamka ushindi. Hao wanandoa walioshikana, Baba, ninaombea Bwana, nenda kakutane nao, mtamkie baraka mwenzio, muombee mwenzio alio mema, mtamkie baraka mwenzio, tamka maneno mazuri, vunja roho za giza, vunja kazi za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu awatetee, Mungu awasaidie, Mungu awapiganie, Mungu awapiganie kwa jina la Yesu. Weka ulinzi, weka ulinzi, kataa mashambulizi yote, kataa vitu vya giza zote katika jina la Yesu. Tunapiga roho za kichawi, tunapiga roho za kiganga, tunapiga roho za uharibifu. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, ondoka, haribiwa. Tegua, tegua, tegua kila mitego, tegua kila mitego ya giza inayopangwa juu yenu, iliyopangwa juu ya familia katika jina la Yesu. Wainua wana familia, muinue mwingine, muinue mwingine, msogeze mwingine mbele za Bwana, mtamke kwa jina lake. Tamka, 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 jitie nguvu, jitie nguvu, usinyamaze. Paza kinywa chako, mwambie Bwana juu ya mtu huyo, mwambie Bwana, mweleze Bwana maombi haya yako na nguvu, yako na uwepo wa Bwana. Utasikia amani, utasikia nguvu ya Mungu inakushukia. Roho wa Mungu iko juu yako, amani ya Kristo iko juu yako katika jina la Yesu. Fungua, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, muinue mtu mwingine, endelea kumtamkia mambo mapya, endelea kumtamkia baraka. Vunja kila roho za giza, roho za mafarakano, tuma malaika huko huko kwa hilo hitaji ambalo unaliombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungua malango ya biashara na kazi huko huko ofisini, mahali popote unapomuinua mtu, hata kama ni adui yako ambaye anakupiga vita, muinue tu, msimamishe sasa, anza kumshughulikia, anza kubomoa katika jina la Yesu. Shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye, anayefuatilia familia yenu, anayefuatilia kuondoa amani wengine kwenye ndoa, kuna mtu ameingilia katikati, shughulika naye, shughulika naye, piga pangua kila kazi ya giza iharibiwe kwa jina la Yesu. Anza kutamka baraka, anza kutamka ushindi, anza kutabiri, nami nawatabiria mukaone badiliko, mukaone afya, mukaone amani, mukaone uponyaji, mukaone ushindi kwa jina la Yesu. Weka ulinzi kwenye familia, weka ulinzi kwa kila mmoja katika damu ya Yesu. Mtamkie maneno mazuri, mtamkie maneno ya baraka, weka ulinzi kwa jina la Yesu. Tamka ulinzi, tamka ulinzi kila mahali, kwenye kila sehemu, kwenye mali zenu, kwenye kazi zenu, kwenye vitu vyote mnavyovimiliki. Tamka amani, tamka ushindi, tamka ulinzi katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekubariki na amekufungua. Kuna watu mtanipa ushuhuda. Kuna watu mtaenda kuona Mungu amefanya mambo makubwa kuliko vile mlivyokuwa mnategemea. Acha nikwambie, Mungu hajawahi kunipa ufunuo maalum na ukawa ni bure. Kuna watu Mungu alikuwa na haja nao. Kuna mtu Mungu alikuwa amekukusudia, ni wewe. Mungu alikuwa na haja na wewe. Mungu alikuwa anataka afanye kitu na utaenda kuona badiliko kubwa katika jina la Yesu Kristo. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja? Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel andika Maombi ni Dawa